Center, we have stories making headlines, including a conversation a little bit later. But now I wanted to talk about matters to do with floods, and we go straight to Embu County, where Embu residents now claim the government has abandoned them as their houses remain submerged in water for the longest time. Several residents living in the Kangonde area in the outskirts of Embu town are living in fear, while others have been forced to seek refuge in neighbors' houses due to the current flooding situation that has seen about 25 homesteads submerged in water. The residents say they are living in fear of contracting waterborne diseases since the water has been mixed with sewage.
So.
Tumekuwa na hii shida since 2019, 2020 na hatujawahi pata mtu wa kutusaidia. Hata tunaona bahati nyinyi mmekuja kutuangazia hii kitu. Tumekuwa tunasuffer hapa silently, tunaitoa hii maji silently, lakini this time imekuwa too much. Mimi nimeishi hapa from 1999 to 2020 na sijaiona hii maji ikiflood hivi. Watu wa county wanakuja, wanachungulia, wanaenda, wanatupea false promises.
Hii maji imekuwa mingi, hata hatuna pahali mtu anaweza kaa chini, unakaa umesimama the whole day. So tungeomba kama ni serikali ione venye inaweza tusaidia kutoa hii maji, at least tukae na amani. Juu hata kwenye tunakaa hii maji imeharibika sana, imechanganya na sewage.
So imebidi nihamie na huko mbali sana, so unapata na struggle sana kukuja hivi. Pia wife akikuja, unapata hata yeye time zingine hajakuja home, amefungiwa na maji. So mi naweza omba serikali ya huku, naomba tu mtusaidie, hii maji iweze kuondoka tu hapa, ndio kama tunaweza rudi turudi.
In the wake of harsh economic times precipitated by slow economic growth, relatively high inflation, weakening shilling, climate change and recent global developments, senior citizens in the country have called on the government to consider